Trading chart hii ni grafu au chart ambayo inaonyesha historia ya bei ya coin fulani, namna ambavyo ilikuwa na namna ambavyo inaendelea. Historia ya coin unaweza ukaiangalia kulingana na spot market au future market. Kwa mfano nitatumia future market ili kuangalia graph. Nitakliki kwenye futures, nenda kwenye USDM futures, nitaklik hapa, itatuleta moja kwa moja kwenye hapa chart ambapo coin ninayoitumia ni Bitcoin. Hapa ameandika BTC USDT. Sehemu ya kwanza ambayo tunaenda kuangalia kwenye hapa chart ni time interval, sehemu ambayo unataka kuona hizi hapa candle kulingana na muda. Unaweza ukachagua muda ndani ya dakika 15, then itaonekana kama hivi, au unaweza ukabadilisha ndani ya saa moja, then itaonekana kama hivi, au unaweza ukabadilisha kwa muda mrefu, utaklik hapa then utaenda kwa mfano siku 3, yani 3 days, then itaonekana kama hivi. Pia unaweza ukabadilisha muonekano ya hii hapa graph. Hapa hapa mbele ya time kuna hii hapa candle, kialama cha bars. Unaweza ukachagua onyeshe candle full, uta click then zitaonekana hivi, au unaweza ukachagua bars, au unaweza ukachagua hash na zingine nyingi, au unaweza ukachagua line. Click kwa mfano kwenye line itaonekana kama hivi. Pia unaweza ukachagua price ambayo inaonekana hapa mbele ya mfano hapa inaonyesha size ni 37,000 thamani ya Bitcoin. Unaweza ukachagua price ambayo inaonekana ni ambayo inaonekana kwenye market kwa size. Kwa uta click market, then price ambayo itakuwa inaonekana hapa ni ile price ambayo ipo kwenye market. Kitu kingine ambacho hii graph kinakupa ni technical indicator, ambapo uta click hapa kwenye technical indicator. Hizi hapa ni indicator ambazo zinakusaidia wewe kuanalyze price ya coin fulani ili uweze kufanya trade vizuri. Hizi kuona hizo technical indicator uta click hapa, then baadhi ya hizo technical indicator utaziona kama hivi. Then unaweza ukachagua moja ambayo unaweza ukaitumia. Kwa mfano hapa kuna correlation coefficient, detrend, price oscillation, directional movement na zingine nyingi, ambapo sisi kwenye future trade ambayo tutaenda kuangalia baadaye tutatumia exponential moving average. Kitu kingine unaweza ukaongezea lines za high value na low value ya hii coin ambavyo ilikuwa inaenda. Uta right click then utaenda kwenye lines, utaonyesha hapa price line, uta click, utaweka alama ya tick, itaonekana price line. Uta right click then kama unataka kuonyesha high and low price lines uta click. Kwa mimi hapa nilikuwa nimeweka, kwa nilivyo click sasa zimepotea. Ukitaka kuzirudisha uta right click, utaenda kwenye lines, utaonyesha price line, yani mstari wa bei kwa saizi kwamba ni hii hapa. Au uta right click kwenda kwenye line ambazo high and low price zitaonyesha within 3 days kwamba kulingana na price kubwa ambayo ilikuwepo au price ndogo. Uta click hapo, itaonekana mistari ya chini kabisa ambapo inaonyesha price ndogo sana na mstari wa juu ambao itaonyesha price kubwa sana kulingana muda ndani wa siku 3. Hii grafu huku ni bei inakoelekea na huku nyuma nilikotokea. Kwa ukitaka kurudi nyuma una hold afu then una scroll unapeleka mouse upande wa kulia. Ukitaka kurudi kwenda mbele una scroll una hold then unapeleka mouse upande wa kushoto. Pia upande wa kushoto huku kuna drawing. Hizi hapa ni kwa ajili ya kufanya drawings. Kwa mfano hapa juu kabisa kuna lines kwa ajili ya kufanya analysis. Kwa mfano wa line hapa uta click kwenye trend line, then unakuja una click sehemu yote ile, then una move unaenda kwenye point nyingine ambayo utaona panafaa, unaachia. Ukitaka kudelete una click huo huo mstari, then itatokea option ya kudelete, unaenda hapo una click remove. Ukitaka kuongeza mstari zaidi ya mmoja unaenda huku tena una right click unagusa, unaenda sehemu yote ile una hold unaachia sehemu nyingine, unaenda unagusa tena na click sehemu yote unaachia sehemu ambayo unaona inafaa. Unaweza ukaonyesha hapa mistari mingi zaidi ya mmoja au miwili. Ukitaka kuiondoa yote unakuja huku kwenye drawing tools unashusha chini mpaka kwenye hiki kialama cha delete, unagusa delete, then mistari yote inaondoka. Ukitaka kuweka trading indicator, technical indicator, una right click, una click technical indicator, then itakuja kama hivi. Ukitaka kuongezea nyingine technical indicator unakuja hapo una click, unaongezea dai advanced au decline unaiweka hapo. Ukitaka ku remove unaenda kwenye line, click kwenye X, unakuwa umeondosha. Huku upande wa kulia kabisa, huku upande wa juu ni amount au size ya watu, inaonyesha accumulation ya watu ambao wanauza. Sell maana yake hii alama nyekundu maana yake ni kusell, na hizi hapa alama za blue ni watu ambao wananunua. Na hapa inaonyesha price movement, kusema kwa size inapanda au iko katika kushuka. Huku upande wa kulia kabisa tutaelezea wakati tunafanya future trade.